Any person mwenye alikuwa ananiongelesha about my wife, mimi hata mi well, kuna some people nilikutana nao akaniambia huyu msichana si wa kuolewa, huyu huwezi muoa, ako very harsh, anaongeleshanga watu vibaya nini nini, so very it's like ukimuongelesha chenye ako atakujibu ndio akuzime. But mwenye alikuwa ananiongelesha niliwaambia, me my wife, she's good to me, mi sijaiona any effect, sijaiona any problem to her. Na mpaka mtu anachunguza na mnaishi aje kwa nyumba? Mi naambia mtu si tunaishi poa, but the problem was mimi ndio najua tu nani ako kwangu because nimeadmit my wife ukimkosea tu yani, ama angefanya kitu alafu muulize maswali atanyamaza ndi like one week hakuna kuongea, mpaka unaenda kumuguza, babe, unapumua? Actually, are you still alive? Sasa she's like she want to smile na hata smile, ata keep quiet, atanyamaza hivyo. So unashindwa, ai, huu mtu nitamuapproach aje? Sasa nikaanza tena ku recall niliambiwa. Sasa nina compare hizi two things, yenye niliambiwa na bado ninapenda, yenye watu wamemwongea kumuhusu na bado ninampenda. So I said mimi nitang'ang'ana na mtu wangu, kama ni hivyo wacha kae hivyo. So ikakuja ikaenda story mpaka in-laws, my in-laws, one of my in-laws akasema, do you know my sister anakuanga tu hivyo, handle her with care. Nikasema, ai, sasa huyu with care, so niko na mtu delicate kwa nyumba. Kasema hapa hii life penye inaelekea inaenda kuwa ngumu, but ni ngumu, but we are still living together. Life ni ngumu, but bado tunapendana. Lakini nikakuja nikajiuliza swali, huu mtu kama hanipendi anaweza kunywa uji kama ako kwa hii nyumba? Kama huu mtu hanipendi anaweza kwenda kutafuta that 50 bob? Hata I remember that pastor mwenye alikuwa anamwambia huyo mtu ni mbaya, huyo mtu ni muongo. That I remember one day akampatia 50 bob and she came at home akaniambia, Pastor and so and so amenipatia this 50 bob. Na akamwambia, okay, cheza kama wewe. And she went and mambo ikakuwa sawa that day and tukamake a day na siku zikaenda na sisi ndio hawa.
Whatever was giving me hope in this relationship, okay, in the marriage, I will call it a marriage. People will see, okay, they are pastors. How could she just go and stay with the pastor without doing the wedding and so and so? As we said before, we knew we had plans. In as much as I moved on and started living together, we had plans. Plans. We really wanted and wished to do wedding so that we can stay together. But unapata hapa kazi tulikuwa tumeacha, the whatever we wanted to have ama tulikuwa tunataka kufanya haiku happen. So hatungefanya hiyo wedding and we didn't want to pressure anyone because unapata watu hawakuwa nini. So the hardship were there. Whatever he has said, we passed through that. Nilikuwa hapo na ninajiambia nimeamua. Sai siwezi rudi kwa my sister, I can't go back to anyone. Wataniambia, "We told you. We told you not to go there. Now see what you're passing through." I didn't tell anyone. Hata let alone, I told my sister, at sometimes we take porridge, we take bread. Hiyo ni saa zile tumeanza kuongea saa after nimefungua simu nikaona let me just go back, tell them niko, we are this and this, you see. Kwa sababu they are human beings and they could understand. That's what I knew. So nikamwongelesha akaniambia, "Nasi ungekuja unaniambia, mbona unaumia hivyo na tuko hapa?" So I told her, "No, I didn't want to bother you." I just told her that was a testimony. I couldn't run away. I wanted it, so I just had to face. Lazima ningekabiliana nayo vile ilikuja. So I just prayed to God. But eventually, as he said, he went to Kisii. Alienda, yes. Nikabaki hapo na nikasema bas. Si ameenda Kisii. Mimi kazi nilikuwa nimeacha. Nilikuwa natoka, yes, ninaenda, ninapata kidogo, ninakuja. Na life ikaendelea, sikuwahi complain. I just told God, I know you are there and things are going to work out. Penye nilikuwa nafanya laundry, my boss called me. They called me at their place, tukakaa chini tukaongea and I went back to work. So akikuja kutoka, before atoke Kisii, nilikuwa nimesharudi kwa hiyo job ya laundry.
And life ikaanza kukua better. At least the little that I was getting there iliweza kutu sustain kidogo. And we didn't give up. We kept pushing.
So tulipo change church na tukaenda somewhere at Adams, under our another spiritual father from Ghana. Na tulipoenda kule tukakaakaa, lakini that man of God aliona potential ndani yangu to become a servant of God. So aliponiona kwamba ninaweza make in life kuwa pastor mzuri, nikaanza kulead prayers church, kuombea watu and kuanza kufanya lunch hour meetings. So siku moja our mom called us in the house. Alipotuita akaniambia, as a man of God in Ghana, man of God hawezi ku raise church kama hajafanya harusi. Sasa mmejuana na nyinyi mko tu, mmekuwa tu kama mmekuwa kwa courtship. See, we can't call it marriage. This is a courtship. Kutoka hiyo muda yenye mmekaa pamoja, mumejuana. Sasa hata nyinyi mkifanya wedding, nyinyi mnaweza kuwa poa. Ndio akaniuliza, umeshai desire kufanya wedding? Nikamwambia that was my plan na ili fail due of resources. So nilipomwongelesha akaniambia, na akaambia mke wangu, fanyeni juu na chini, whether you have money, whether you don't have money. Akatuambia wedding is not about money. After that mimi Mungu akafungua njia, nikaanza kufanya sasa kazi ya kuride pikipiki. Nika remember that time mke wangu kama amerudi kazi kule penye alikuwa anafanya, kaanza kunipatianga fare, and I was like natoka Kawangware up to Mombasa Road. Na hiyo pikipiki nilikuwa nalipwa little money, but ninajiambia now I have nothing to do, na unaambiwa mwenye pikipiki anakuambia uache, hakuna venye utaenda nayo. So she supported me through, na hule mama akaanza kuona kuna income inakuja kidogo kidogo. Ndio huyo mama akaanza kutuambia, no, you can start saving pole pole, wedding is not a lot of money. Alafu marafiki wakikuja wanaweza kusupport with what you have. And by the way, challenge mi naye mikosi nilikuwa nayo nakaanga na mke wangu, my wife ndio mwenye hajaikuwa na mkosi. Mimi mikosi zilikuwa zinanifuata every day. Ninaona like hii marriage iko, lakini ni Mungu tu ameishikilia. So mimi nikaanza kufanya kazi ya riding ya pikipiki, nikafanya hiyo kazi ikaisha, accident every time. Sasa mke wangu akakuwa na take responsibility of everything juu ile little she has. So wakati ambapo tulikuja tukafikiria mambo ya wedding, ikakuwa sasa family imeagree, my mom, mother-in-law ameagree, tumerudi kwa family, tumekuwa family. Mother-in-law hata anaweza nipigia simu aniuliza venye kuko, life iko aje, naweza kwenda huko, I prepare food, tukule, tutoke. Sasa life imechange. So wakati ambapo tulianza kupanga sasa that wedding, my dad was in the deal, my mother-in-law, she was in deal, my pastor, he was in deal, and even mother to my pastor, she was in deal. Tukapanga. So tulipopanga, tukapanga mambo kwenda adili imeivana. The time tulipanga sasa twende tuone mother-in-law kwamba tunapanga, tuna declare wedding. Mama akaniambia, no, hakuna mambo ya wedding hapa. Who told you kuna wedding hapa? So akasema, now hold on, I'm still praying until venye Mungu ataniambia ile siku yenye mtafanya harusi. Haya, naye my dad akakuwa ameagree kwamba harusi ifanyike. Lakini ilipofika wakati mother-in-law alisema, we have to hold on. So mom, she was not against the wedding. Lakini do you know these spiritual mothers, we call them spiritual mothers, and God has spoken to them. So although, by the way, my spiritual mother, my mother-in-law, she's a spiritual mother. Na anaelewa vitu kama ni mbaya, kama ni mzuri, and anasema Mungu ameniambia. So when she said Mungu ameniambia, tuka hold, tukasema okay, Mungu amesema. Tukakaa, tukakaa, tukangojea. Tukairisha the first time, hatukufanya committee. Hiyo story ikaisha. I remember ilikuwa 2017 December.
2017 December. Hiyo plans hiyo kuanzia hapo nyuma yote ameagree, hata tumeenda kule, anatuprepare kila kitu, anatuinvite home, tunakula, tunatoka huko kama ametubless. Mpaka anaambia baba yetu he usually say, "Hey, mkono inauma," because mkono inauma means he needs something ndio mkono iache kuuma. So baba yetu tunamwitanga mkono inauma. So when he said mkono inauma, akasema, "Now my name is not now Jeremiah. When you go to my in-laws, I'm not Jeremiah, I am Junior." So my mother-in-law, she usually called me Junior. Nilipopenda msichana wake, because she's the last born, akachange my name. So after that, mama akasema, "No, hold on, Mungu ameniambia mngoje kwanza, hii marriage mtaifanya baadaye." Tuka hold on January. January tuka the first ilikuwa is it 2017 ambayo tulipanga wedding ifanywa mwezi wa tatu, ikakuwa cancelled tena tarehe 14 ikakuwa cancelled. So it was cancelled three times. Second time, for the third time ndo tukafanya that wedding. Na wakati tulipoingia church, hawa watu wote wamekubali, but sasa mama akafika wakati venye mama alistop, tukapewa assignment ya kwenda kuleta barua ya kuhakikisha kwamba huyu mke ni wako. Ni wapi penye utaenda? To parents, you have to go to the parents. And now the parents, they are telling you, "We are not ready for that." Now, mama aliposema we are not ready for that, nyinyi kaeni tu, mimi sitaki mambo ya harusi, ngojeni. So I remember kuna mzee mmoja alikuja na wisdom tu, and now that mzee, he's late, as we are saying today, he's late. Na huyo mzee alipokuja na wisdom akasema, "Now the only thing we can do, mama ako nyumbani." Ndio my wife akasema ametoka ameenda ushago, ameenda ushago, daddy anaweza kutukubalia tu tupeleke tu ile what we have. Akasema hey. So that mzee akakuja na wisdom with the other three men, wakaenda kwa kina my wife. Walipoenda akapata daddy. Dada akasema, mama amesema that when this watoto wakikuja, they should not give anything until she comes back. So everything iko on hold. Tumepanga wedding, tumeanza kufanya committee, hakuna barua ya wazazi na hakuna mzazi yeyote mwenye amerespond. My dad told me, wewe ndio umeoa, mke ni wako, ishi venye mnataka. Mimi I have no otherwise. Na number two, mimi siwezi kuchukua msichana mwenye hatujapewa. So we have to be given msichana by the family. Na unaona kwa kina msichana nao, mom ametoka kwa deal. So wazee wakaenda back, wakaongea na father in law, and mother father in law akasema, ah, mimi I can't take anything from these hands kwa sababu mom ameniambia nisichukue anything. So they went back on Monday, wakaambia mzee, mzee, mtoto ni wa nani? Akasema si mtoto ni wangu eh. Ah, just take anything chenye mtoto atakubariki nacho. Ah, akasema ah, hata naweza kufa kesho nikose kukula kitu cha mtoto wangu. So we take an envelope. Before that day wakaambia watu, nendeni mjipange, mkuje na barua, niwaandikie barua to sign with the witness, alafu tuwapatie waende wafanye harusi. So mtu mwenye aliauthorize my wife to get married ni father in law. Naye mom alikuwa anataka to buy time mpaka sijui until when, because she was not against ile yenye alikuwa against kuoana, sasa ameaccept, amefika kwa wedding ameaccept, but now anasema the church mahali penye tuko, kwa sababu he saw like this guy is a foreigner, so hatuwezi kufanyia harusi kwa a foreign church, so ikakuwa kwamba tuende tufanyie harusi kwa another church, angekuja, but sisi we decided to proceed on with the committee, with the wedding. On our part, they gave out what was there, wakafanya agreement, and when mom came, wow, life ikaanza tena ikatake dilemma ingine. So we gave something small yenye ilikuwa pale, but mom alisema, no, you did wrong. Lakini after that akasema ni sawa, ameshafanya harusi.
Wamefanya harusi. But now the challenge was we are doing wedding without our parents. Now this is the challenge where it's coming from. During the wedding day, we were two of us. Now we became one. So morning imefika, my wife, she's trying to communicate to some people, "Are you coming for the wedding?" Nasikia sister, my sister-in-law, "No, mom, she said that nobody should come for that wedding." So kila mtu anakuja tu kwa kichwa yake. And mama akijua kitaumana. So I remember that time wakakuja, tukakuwa na good moment. Na father-in-law, by the way, sijui what happened to him, na alinunua gifts, by the way, na akatuma na hiyo gift. Sijui kama mama alijua kama hiyo gift imenunuliwa, mimi sijui, but sisi tuliona gifts ya father-in-law, na sisi father-in-law alitubariki and we are blessed by our father. Lakini now on my side kizungumkuti kikapatikana. My in-laws wako karibu sita, and on my side none, even a brother, even a neighbor from home, nobody. So nilibaki mimi alone and by my wife mwenye naenda kumfanya to be the among of my family. Now huyu ndio nahesabu ametoka side yangu, but the family from my side hawako. So nilikuwa during my wedding day I was alone, without parents, without neighbor from home, without even a person whom I can call uncle or auntie. Because we sent the money early on, like on Wednesday, and they promised me that we'll be coming for that wedding. So when I sent money, oh, it was on Tuesday. So when I sent money on Tuesday or Wednesday, I continue communicating. I knew that people, they will be coming on Thursday or Friday. So on Friday, I called them on Friday. The one who was supposed to come, they are persisting that we are coming. So and so is coming, is on the way. He has his own car, he's coming. He has fueled the car. So the guy didn't come. Friday, I called and all phones went off, and I remained that no one is coming. I didn't have any hope that I have any family member that is coming to represent or to take me to the hall for the wedding day. So I remained alone, how the way it was. Na we enjoyed the day. Na tuko hapa. Na hakuna mtu mwenye, alafu like tukiingia unapata like unataka family member kushike mkono ujivunie someone. Sisi kila mtu aliingia kivyake and na best couple wetu na tukaenda hivyo. I want to address this or to approach this, that to Luhya culture, they have some character. I don't know if it's a routine or a character. I don't know how I can frame it. Like, if your father has never done wedding, they should not attend the wedding. Now, I don't know if it's character, I don't know if it's a culture, I don't know. I don't know how I can frame it. But to them, kama haujaifanya harusi, kama babaka hajaipeleka mahari, you should not do wedding. But to me, ni kama nilivunja protocol. So to me nilikuja kujijazia tu baadaye, ni kama nilivunja protocol. Kwa my family ni kama protocol na kama singevunja hiyo protocol alafu niende polepole, maybe wangekuja. Ama baba yangu ningefuata all the procedures zenye walikuwa wametaka, family wangekuja. But nobody came. They took money and they enjoyed.
Our marriage has been great and we thank God so far. We can't say that marriage is bad. We will like to tell people that just have that marriage. Marriage is good. Marriage is not as difficult as people put it nowadays. You just get to know each other, learn what someone likes, what your partner doesn't like, and you're good to go. And more of, remember to pray, remember God, and everything will be okay.
Actually, to me, what I would like to advise or to say, That marriage is not a contract term. Number one, because sometimes you can get young men outside there and wako kwa marriage for the contract term, and ikifika muda fulani unaona wanaachana. Number two, marriage is good. Ina depend venye ulianza. Marriage is a structure, a structure yenye una build kutoka chini. It's like a skeleton house whereby you have to kuitengeneza ikuje kukua nyumba. So you take a structure kutoka huku, skeleton kutoka huku, and you modify it ikue one house, mahali pazuri. And marriage is a place to be always. That tusione marriage kukua burden. Na marriage is to risk. That's what I can advise people. Marriage is to risk. You risk so that you may have good future and good life. And for the last, don't take, when you see your wife has a problem, don't take a problem for your wife to be like a weapon to accuse her, because that is the story that where she miscarried, and today in 7 years in this marriage, and we are still enjoying this union without children, but we are still enjoying our union. Thank you so much. My wife, I love you so much. You are beautiful.
Thank you so much.
And I know hata wanawake wengine wakikuja, najua you are among kwa wale wanawake nilienda kwa barabara zote, njia zote, sokoni yote na nikakupata wewe. So hata mwingine atokezee wapi, nitaendelea kukupenda. Na hata wakisema dunia inaisha leo hii, na waseme wanawake wameisha, sitaoa tena. Nitapata wewe na nimekupata wewe, kwa maana umekuwa furaha ya maisha yangu siku zote.
Thank you. Thank you so much. My husband, just know that I love you so much. It has been a journey and a good journey, and I thank God for you. You are a good husband. I know you're also going to be a good father to the family. You are the priest of the family. There are other people who are out there who are looking upon you, and we thank God for that. We are a testimony, and you're moving. You're going to move places, and God's favor is going to be a part of you. Just know wherever you go, there's someone who treasures you and loves you so much, and that is your wife.
Wow.
Remain blessed. Pastor, a hug.